Sombo, KTN News.
Na tukiachana na hayo, wafanyabiashara wa kaunti ya Isiolo wamemuomba Gavana Abdi Guyo kuharakisha ukamilishaji wa soko la kisasa ambalo limechukua zaidi ya miaka 5 kukamilika. Ukamilishaji huo utasaidia kupunguza ajali za barabarani kwa wachuuzi wanaouza bidhaa zao kando kando ya barabara. Wakiongozwa na mwenyekiti wa soko hilo James Gitonga, wachuuzi hao pia wameiomba serikali ya kaunti kuchimba bwawa la maji ili kuhakikisha usafi wa soko hilo. Meneja wa manispaa ya Isiolo Osman Halahe amesema asilimia 80 ya soko hilo imekamilika.
By December target yetu ni kumaliza na kuweka final touches ndio tufungue by February, latest March. Our plea leo tumeleta hapa wanakamati waangalie status ya market. Wameona kwamba with the technical team it is 80% complete. Saa hizi wanashughulika na mambo ya plumbing.
Soko iwe ni moja hii ya Isiolo Market, sababu wakifungua soko zingine hii itaua hii. Saa hii iko soko tuko naye ya Friday, hiyo soko ya Friday imetumaliza kabisa.
Na kuna wengine wanauza hapa chini ya matumtum chini yake, na walikuwa wanaongojea hii soko hii. Nataka tafadhali sana Mheshimiwa Gavana, wewe ni mzee kijana yetu ya maana, hii soko ikwishe haraka, watu waingie ndani.
Tunajua namba ya watu wetu wale walitoka hapo, na kwanza wale ndio watapata. Kama kunazo tabaki, sijui kama sitabaki. Hizo ndio kulingana na agreement yetu inasema the remaining vetting will be done by the county officials and the market committee.
Na soko ni nzuri kulingana vile tumeiona, ni ya chini tu, tuliona iko ndogo, lakini tulisema iongezwe hiyo tu nyumba hiyo kidogo kidogo hiyo.
Wito umetolewa kwa Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Ali Hassan Joho kuweka mikakati itakayolainisha uchimbaji.